Ya Diana na Diana alipoteza simu kule. Sasa unajua nikashangaa haje nilitoka mapema. Na hiyo story imeenda, maana ukitamka kitu negative kuhusu Kasolo inaendanga sana, maana I don't know why.
Fagilia TV wanafagia news zote, wanakuletea vitu moto moto. Subscribe to Fagilia TV.
Today tuko hapa Syokimau, Kosi Restaurant hapa Syokimau. So tuko na kina Kasolo, tumekuja kusikiza stori zake. Kumekuwa na mambo mingi mtandaoni, mara Kasolo ameiba nini, mara Kasolo amefanya nini. So tumekuja leo kusikiza mambo yote kutoka kwake, but kwanza tuanze na salamu. Kwaje mtu wangu?
Niko vizuri wa Kenya, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Na naitwa Steven Kasolo.
Yes.
Tuko hapa Cozy Restaurant Syokimau. Na unataka tuongelelee story gani hasa?
Kwanza before tuongelee hiyo mambo ya simu, tunataka kwanza tuongelee nini nakufanya unakuwa relevant bro all those years.
Yeah, so many years. For one, I'm a prayerful person. Again, my grandmother blessed me. Nililea my grandmother kama mtoto mdogo, nilimchukua ushago nikakaa naye Nairobi. Ukiangalia mtandaoni uandike Mukwenze utaona vile nilikuwa nabeba my grandmother akiwa 93 years old, namuingiza ndege, nampeleka Mombasa, namuingiza swimming pool anaoga. And before she died last 3 years ago, she told me that I will excel in life. Akaniambia utafanikiwa sana na hutawahi teseka. Another thing that makes me go higher is a secret and I will reveal it to the people. My mother was a pastor. My mom was a pastor, alikuwa pastor wa PCA. Na niko very sure mamangu hata mahali nafsi yake iko waga inaniombea.
All right.
Kabisa Kasolo, wewe ni msanii mkubwa sana Ukambani na pia Kenya na pia kila mahali wewe unajulikana tu sana. Tunataka tu tuende straight pale hivyo. Story imekuwa ikitrend kwa mtandao kila mahali tukitype Kasolo. Tunaona kuna maneno pale.
Okay, kuna simu ya nasikia hata mimi nilifanya kusikia ndugu zangu ni ya kwamba kuna simu ilipotea wakati wa harusi ya Bolo. Nilipigiwa simu na Bahati akanibook event ya kwenda kuimba kwa harusi ya Bolo. Bolo is a friend but nimemjua of late, nimemjua juzi maana ndiye amedesign ile nguo nilikuwa nimevaa kwa event yangu ya launch. Na vile Bahati aliniambia Bolo ni rafiki yake twende kwa event, nilijiavail my brother. Nikachukua madansa nikaweka kwa gari, nikafuel gari yangu, nikaenda nikafika kwa event. Tulifika very late, eh? But nilikuwa na event ingine Nairobi. Mtanisamee niko Amanuela. That's why sauti yangu si nzuri.
Pole pole.
Nilipofika kwa event tulikula saa 10 sasa tukakula, ilichelewa but nilikuwa nasikia itaenda mpaka usiku. And I told OBINNA that ninatoka mapema maana niko na event. Niliimba mimi nikatoka. Sasa kutoka ndo last week nikaanza kusikia story kuna simu ilipatikana kwa Kasolo ya Diana na Diana alipoteza simu kule. Sasa unajua nikashangaa haje nilitoka mapema. Na hiyo story imeenda, maana ukitamka kitu negative kuhusu Kasolo inaendanga sana, maana I don't know why. Hiyo kitu imeniudhi. Niliandikia Bahati, nikamwambia my brother, niko na message, nikamwambia my brother, hii story ya simu inaniudhi, maana nasikia Diana alipoteza simu. Acha nikusomee, nilimwambia hi bro, hii story inasemekana simu ya Diana ilipatikana kwa nyumba yangu, surely mbona inaniharibia jina haki? Unaona Bahati alinitumia question mark ngapi? Sita. Na akasema aha, nani anasema hivyo bro? Nikamwambia ziko TikTok but I will ignore. Bahati hakurespond tena na hakunipigia simu. Imagine Bahati anipigii simu kunisikiza, na wakati wa event alikuwa ananipigia simu mchana na usiku.
Okay, hii simu ilikuwa wapi hapo hivyo kwa hiyo event? As in ilikuwa imekuwa karibu na wewe au?
Hapana, mimi nilikuwa nimekaa nyuma ya mke wa Raila.
Yeah.
Tulikuwa tumekaa kwa side moja na bibi ya Raila.
Yeah.
Bahati na mke wake alikuwa kule mbele. Sasa mimi nasikia event usiku ilikuwa ya kulewa, kujibamba, maana ilikuwa event kubwa. Sasa ni kama simu ilipotea usiku.
Yeah.
Sasa hii story ya kwamba simu ilipatikana kwangu, hata nashangaa ilipatikanaje, nilitoka mapema. Mimi si mlevi, sikaangi events za usiku.
Na allegations, nani alifanyia allegation akasema Kasolo?
Sienda. Si ni mtu wa kwanza alikuwa TikTok, eh? Mwenye nilisikia sound fulani mtu akisema ilipatikana kwa Kasolo, but we don't know the exact person, maana ilikuwa sauti na hiyo ni pseudo account, but people have taken it very serious. Kwanza Ukambani kuna mtangazaji mwingine fala sana Amekuwa akiposti mchana na usiku. Aim yake tu ni kuniharibia. So this thing has really affected my brand. Nikipigia Obinna hashiki simu, we have been talking.
Kidogo tu, unajua umetaja Obinna. Labda watu watauliza Obinna Yeah.
anaingilia wapi? Obinna was the MC of the day. Ndiye alikuwa MC wa hiyo siku. Sasa ndio story sasa niijue vizuri. Juzi vile Obinna wanafanyanga kashow ya kuchekeshana na huyu msichana wake wa Facebook. Huyu msichana alimwambia, "Sherehe naona mlipiga sana, Diana alipoteza simu." Obinna akamwambia, "Oh, Diana alipoteza simu, no wonder Kasolo alienda mapema." Unaona? So I am very sure it was a joke, but people didn't take it the way Obinna anaiona. Watu waliichukulia kwamba simu ilienda na Kasolo. So Obinna is my friend, he could have cleared the air that sikuwa nasema Kasolo alienda na simu ya Diana. Kitu kingine, my brother, hii ni Z Fold 5. Hii ilinunua ikiwa mpya kabisa.
Noma.
Hii ni Z Fold 5, eh? Hii ni iPhone 15. Na kusikia nimechukua simu ya mtu, nichukue iPhone na iPhone nipeleke wapi? I am blessed. Kama ni kuiba, ningeiba ule wakati nilikuwa mdogo, maana niliteseka sana. Saa hii siwezi ibia mtu. Saa hii hata nikilala njaa nipigie coordinator wa State House saa hii, Boni Musambi, he is like my brother. Ataniambia, "Your issue is sorted." Nikipigia Syombua Osiani, nikipigia mtu kama Penina Malonza, nikipigia Alfred Mutua CS, they will sort my issue. Jana nimekujiwa hapa kwangu na senator wa Machakos County, nimpeleke event, na nikamwelezea hii story na ikamuudhi sana. So my brother, mimi I'm surrounded by, nimezungukwa na watu wamebarikiwa. Kasolo si mtu wa kuiba simu. Whoever is spreading that lies, Mungu ampige na awanyamazishe.
How does this story affected you?
It has affected my brand because mi ni mtangazaji Ngobau TV. Na kuna show naletanga kubwa sana Ukambani inaitwa Nduanyo sya Ukamba. So watu wakiniona kwa TV watanibeba aje? Watu wanapiga simu kwa TV wananiambia, "Kasolo, tunasikia uliiba simu." Unajua whoever listen, mwenye anasikia hiyo kitu inamuonyesha kwamba kuna mtu hatanielewa. Na mtoto wangu pia ako na simu, my brother. Mtoto wangu Shine is very wise. Ako na simu, akipatana na kitu kama hiyo inamuaffect. "Daddy, hiyo kitu inamuaffect." Mke wangu pia inamuaffect. Mke wangu ni mwalimu. Sasa hizi vitu, familia yangu na wale watu wananipenda hawafurahii kitu. Nimepigiwa mpaka na Mheshimiwa Kalenga wa Kitui County. Akaniambia hii kitu pia hainifurahishi. Nimepigiwa na mtangazaji mkubwa sana anaitwa Wavinya Muthiani. Akaniambia hii kitu bro iko aje? Na wako affected. Wale watu wanapenda Kasolo na wale watu wanatamaningi kuona brand yangu ikiendelea vizuri, they are not happy with this nonsense.
But like story like Obinna and Baby, you know, those are comedians. I think you should forgive them.
Be it comedian or be it ubwakini, I don't care, my brother. There is a name to protect. Kasolo is a brand. Ukifanya comedy kuhusu Kasolo, jua chenye unaongelea. Ukisema Kasolo ako na jicho moja, that is okay because niko na jicho moja. Niliumia nikiwa mdogo. But when you say kuna simu ilipotea na Kasolo ni yeye aliiba, bro, wizi si kitu mzuri. Ama wizi ni kitu mzuri?
Hapana.
Mtu akikuita shetani na mwingine akikuita Yesu, utachagua gani? Si ni Yesu?
Yes.
Sitaki hiyo kitu, ni kitu mbaya. Obinna, next time ukifanya comedy, don't use my name because you are tarnishing me without knowing. Unaharibu brand yangu bila kujua. Mkiwa na huyu msichana wako hapo, unamweka hapo, mnaniharibia jina yangu. Na okay, I tried to reach out Bahati na manager wa Bahati na hawakuichukulia serious, na since imeenda sana na inaniharibia, I have to come out and protect my name because I have a name to protect. I'm a brand.
Now, umeongelea Bahati mara mbili, mara mingi hata.
Yes.
Kuna mahali umesema hakukulipa.
Okay, Bahati is my brother.
Yes.
Na leo hii nikihitaji Bahati kwa event yangu, nitamwambia, "Just come to my event." Na atakuja. Unaona? Atakuja.
Yeah.
Sitaki, sisemi tulikuwa tumeagree anilipe ama nini. But ile event nilienda kwa heshima ya Bahati. Ya kwamba is my brother, aliniambia, "My brother, I want you to take me somewhere." And I took him there. Be it nilikuwa nilipwe ama nisilipwe, sina shida na hiyo. But Bahati hii, kama anaona heshima yenye nilimfanyia kuacha mambo yangu niende na yeye kwa event, anafaa kuniprotect. Angekama utasema kwamba simu ya mke wangu ilipatikana, lakini haikupatikana kwa nyumba ya Kasolo. Simu ya mke wangu haikuibiwa na Kasolo. Wacheni kuharibia Kasolo jina. Angesema hivyo ningekuwa sawa. Lakini kunyamaza kwake kumenipa maswali mengi sana.
Unajua hii story kuna watu watasema labda ni clout, mnataka kutoa ngoma.
Clout ya wapi, my brother? Nimeachilia muziki saa hii. Lakini nilikuwa nimepanga kuachilia kutoka kitambo. Kuna song nimeachia YouTube, but I don't do such clouts, bro. Utafanya clout na Mjaluo? Utafanya clout na OBINNA kweli? Sasa hata ingiliana. Utafanya clout na Bahati na familia yake kweli? Kwanza mambo ya familia ni very sensitive. You don't do such clouts.
Na hiyo simu ilishapatikana?
Sijui, kwani mimi ni wa Bahati? Siishi na wao.
Diana ameshaongea na wewe?
Mi sina namba ya Diana. But Diana alipost yako ka clip ka OBINNA wakiongea na demwafacebook, alikapost kwa page yake. Na akasema mwenye atapata simu sijui atampea pesa. Wanafaa wanitoe kwa hiyo mess kabisa. Mess. Kasolo is a big name. Na kuna vile nataka kuiprotect. Hata yeye Bahati niko sure hawezi kubali kitu kama hiyo affect watoto wake ama familia yake.
Okay, tukielekea kumalizia, nataka turudi Ukambani kidogo hapa hivyo. So now ukiangalia mambo ya Ukambani music hizo ulifanya juzi, mambo ya Kamba Festival ilienda sana. Now, kwa nini Ukambani ukiangalia sana Kasolo anakuanga anapigwa vita? Ukiamka asubuhi, Kasolo amefanya hivi, Kasolo amefanya hivi.
Chenye najua, my brother, when you become famous and successful, hizo ndizo vitu utapata nazo. Alafu kitu kingine, wasanii wa Ukambani ndio uinuke ama ndio usikizwe, you have to kuhit Kasolo. Ukinihit leo bro, ai umeenda. Watu wengi wamenitumia kama ngazi, either uniharibie jina uinuke, lakini wengi wamekufa pia. Wamekufa kiroho na wamekufa kimaisha. Unaona mtu alinipiga na amekauka, mambo yake hayaendi. Kuna mzee mmoja Ukambani, mzee alikuwa anajifanya blogger. Alinifight sana.
Unaweza kutaja jina tu?
Simutaji, kwa nini nimtaje? Ni mzee na watu wanamjua. Alikuwa anafanya mambo ya vlogging. And I told him, nikamwambia ukinichezea utakauka. Bro, huyo jamaa amepata na mascandal, amekauka, hata vlogging yenyewe hafanyi tena. When you play around with my name, my mother was a pastor. Bro, mimi niko na mark ya kiungu. Niko na mark hivi ya kiungu. When you play around with me bro, hauendi. Nataka ufanye utafiti wako polepole. Msanii ashaipiga Kasolo kama anaendelea? Unless tulipigana na tukaombana msamaha. Hakuna mahali unaenda bro. Mimi namtumikia Mungu aliye hai.
Kuna time ulipiga na kina Ndege.
Ndege ya
Hapana, usimuongelee mtu ambaye hayuko kwa interview yangu. Nimesema hata huyo ni ndugu yangu, ni mdogo wangu.
Yeah.
Huyo ni mdogo wangu sana bro. Hata hufai kumention mambo ya vita.
Lakini sasa hivi mko sawa
Mimi sina shida na yeye. Hao ni watoto kwangu. Mimi naongelea mabwenyenye, watu wakubwa wanajiona mtu ni mkubwa. Unatembea na tumbo kubwa ati unataka kunifight. You cannot win, my brother. Battle zenye imetengenezewa Kenya na hazikuvuka ni mingi. Kasolo ni mtoto wa Mungu. Acha nifanyie Mungu kazi. Nyimbo zangu zinabariki watu. Ingekuwa hazibariki watu, singekuwa na subscribers 700,000.
Sasa kuna subscribers ngapi?
Niko na 688,000. Na hiyo ni channel moja. Ya mtoto wangu iko na 45,000. Kuna ingine ya familia nimefungua last month iko 25,000. So ukiona watu wananifollow, kuna kitu kizuri, kuna kisima wanakunywa maji mazuri kwa channel yangu. So I'm loved. Na ukisimama hapo useme Kasolo is hated, kufa kufa, dereva wanga makanga, sijui.
Ya bonga na hizi kamera, bongelesha tu mafans.
So Wakenya, God bless you so much.
Yeah.
Thank you for praying for me. Mniombee. Unajua Kenya wasanii wa gospel wamebaki wachache sana. Wengine walitorokea jehanamu. Tumebaki wachache. Muombee wale wachache walibaki, maana jina la Bwana likitukanwa, ufalme wa mbingu unaumia. Tuombeeni. Sitaki kufika mahali niseme ya kwamba I quit gospel. Gospel iko na pesa mingi bro. Gospel imenifanya vizuri. Gospel imenitajirisha. Gospel ya Yesu.
Kasolo, hautawahi toka gospel.
Nitoke niende wapi bro? Kama
Unajua tulikuwa na Bahati kwa interview yake akasema hatawahi toka, lakini kidogo kidogo.
Bahati hata hakutoka. Angekuwa alitoka angekuwa ameisha. Hakutoka, alifanya kuongea tu. Bahati ako kwa gospel na anaombanga na anaendanga kanisani. Ukitoka kwa gospel bro, naweza kuambia msanii mmoja alitoka gospel vile amekaukiwa.
Anaitwaje?
Sijui, lakini unajua.
Ringtone.
Ukitoka kwa Yesu unakaukiwa na unatembea ukiwa umekaa. Bro, gospel hata ukipitia mambo, mimi nimepitia vita Ukambani mpaka ikafika watu wakasema, mahali wakasema watu nimeisha. Sasa hivi nimetoa nyimbo nne zimehit zote kabisa. Zimehit na zimenunuliwa na companies. So gospel is everything. Na mimi bosi wangu ni mtu mkubwa sana. Bosi wangu ako na TV nne hapa Kenya. And I'm well paid, my brother. I think I'm the most In Ukambani.
Kama ngapi hivi? Kama ngapi?
I'm the most paid journalist. Na huwaga naingia show mara mbili.
Naweza estimate tu kama ngapi hivi?
Mimi nalipwa pesa mingi, bro. Yeah.
400K.
Achana mambo ya 100K. Show yangu moja, bro. Show moja. Nikipiga hivi ukiniona kwa TV kutoka napeangwa 50,000. Na nafanyanga 1 hour. Kuongea tu nitoke 50,000.
Kuongea tu.
Kuongea. Na hiyo ni brand, hii brand tunatetea ndio imefanya nifike hapo. Yes. Wale walikuja event yangu, nimekuwa na launch last month. Wabunge walikuja launch yangu. Senators walikuja launch yangu. Kumaanisha kwamba niko na jina safi ndio inaheshimika. Event yangu ilikuwa kubwa sana.
Alright.
Coordinator wa State House alikuwa kwa event yangu. So when you speak about Kasolo, jua mwenye unaongelea. Watu wanasemanga niko na kiburi, lakini sio kiburi. Biblia inasema kwamba kama ni kuringa, ringeni sababu ya Yesu. Mimi nimembeba Yesu mwenye kutenda maajabu. Wacha niringe, bro.
By the way, umetaja kiburi nikakumbuka last time watu walikuwa na comment wanasema Kasolo anakuwa na kiburi sana.
Kama ni kiburi ya kusaidia, wacha ikue. Mimi niko na foundation inaitwa Kitole Foundation. Ukiingia social media utaona vile huwaga nasaidia watu.
Kitole Foundation.
Foundation. Bro, last 2 months nimezika watu wawili Kitui. Mmoja alikufia hapa je, panaitwa hospitali Shalom. I took that lady to Kitui akazikwa nikiwa peke yangu kwa gharama yangu. Kuna mtoto amekaa mochari for 7 months wa huko Mutomo. Nimeenda nikamtoa mochari, bro, nikiwa na mama anaitwa Roda. Nachangisha pesa TikTok, natoa yangu, napeleka, naenda nazika huyo mtu. Hiyo si ni kutenda wema?
Yeah.
Kwetu tulikuwa watu 15 tukiomba kiti ya udiwani huko hapo kwetu, and I emerged position 2 out of 15 people. Nilikuwa nimesimama na watu wakubwa wenye pesa, so kumaanisha kwamba watu wananipenda sana. Mimi ni kipenzi cha watu wengi.
Na hata umeongelea mambo ya siasa. 2027?
Nasimama kwanza, ingekuwa ni kesho ningesimama.
Unasimama MCA, MP?
Nitajua ni ubunge. Unajua shida yangu, siwezi simama ubunge coordinator wa State House Musambi akisimama. That guy is my neighbor, is my dad, is my very close friend. Akisimama Central, siwezi simama. Maana niko na heshima na yeye. Lakini kama Musambi atasema ataitisha kiti ya ubunge Kitui Central, nasimama asubuhi. Asubuhi, na hata akisimama ubunge, nitaitisha kiti kingine nitapewa direct.
Alright.
Kabisa yani.
Napenda siasa.
Tumalizie. Thank you so much, guys. Here in Syokimau tuko Kosi Restaurant. Thank you so much. Karibuni.
So mimi naweza ambia Obinna hivi. Kama anaweza, maana anasikizwa na watu wengi. Aambie watu historia ya Kasolo, acheni kupiga kijana vita. Obinna, tunza mahali nakula, mahali nasomeshea, mahali naishi.
Na ni best yako sana.
Sana, nampenda yule jamaa sana, ni rafiki yangu. Hata Bahati nampenda na familia yao. Let them try their best to clear my name in a way that people will understand. Maana nilitoka kwa hiyo event mapema, na maybe hata ni clout wanachase wao bila mimi kujua, but I'm affected in a way 'cause I'm unwell. Na hizi story pia zinani hit. And I'm blessed. Mimi sitaabiki na simu yenye natumia.
Kidogo tu, Kasolo.
Ndio Diana anatumia. So Yes.
Kasolo, kidogo. Unajua kuna watu watauliza mbona ukatoka mapema? Mbona ulitoka mapema?
I'm a busy person. Nilikuwa na crusade pale kwa Ruben na bosi wangu. So ningetoka na alafu mimi silewangi, singebaki usiku.
Yeah.
Silewangi. Na kitu ya mwisho nikiuliza, kama kuna wasichana walipotea hiyo siku na mabibi za watu, bado wako kwa Kasolo? Maana nasikia kulikuwa na vituko mingi sana hiyo usiku. Kama kuna mabibi walipotea, wako kwangu? Maana watu wamezoea kunikelekelea maneno sana. Mtu akilewa vitu zake, apeleke ujinga wake mbali na mimi.
Sawa.